Awali ya yote napenda kutoa taarifa ya kata ya Msigani ambayo inapatikana katika ukurasa wa 11 mpaka wa 12. Kata ya Msigani ina serikali za mitaa tano. Naomba niseme kidogo juu ya changamoto. Mpaka dakika hii tuna changamoto ya maji. Katika maeneo mengi ya kata ya Msigani maji yameendelea kuwa kero. Wakati tukiendelea kujinadi katika dira ya 25-50, bado Msigani tunaishi katika primitive mode. Hata leo asubuhi nimepigiwa simu nyingi sana Msingwa, nimepigiwa simu nyingi sana kutoka Malamba Asiri. Shida ya maji ni kubwa mno kuliko vinginevyo. Hivyo tunavyoongelea maendeleo mengine, nadhani kwa Msigani tujikite kwanza kwenye maji, kwani maji ni uhai. Mheshimiwa Mstahiki Meya, ningewaomba hata DAWASA, meneja wa DAWASA kesho asiache kutokuwepo hapa ili tushughulikie kwa ukaribu sana swala la Msigani. Mheshimiwa Mstahiki Meya, naomba nikiri kwamba mpaka dakika hii kata ya Msigani tumepokea milioni 20 ambazo zimekuwa zikitajwa tajwa, lakini naomba ifahamike kwamba kwa wale wasome wa accounts katika trial balance, kuwa na fedha benki, kuwa na fedha cash ni vitu viwili tofauti. Hizi fedha ziko benki na fedha zote zile zinahitaji utaratibu. Ningeomba halmashauri ipunguze bureaucracy, ipunguze urasimu. Kitendo cha kuziweka fedha kwenye accounts na kusema kwamba zinasubiria utaratibu kinatukera sana, inakuwa haina maana. Kwa wale wamesoma uchumi, ukiacha fedha ya leo, thamani ya fedha ya leo si sawa na thamani ya fedha ya kesho. Itoshe tu kusema fedha ambayo iliwekwa ya milioni 20 kama ina mwezi mmoja na imechelewa kutolewa utaratibu, imekwisha shuka thamani, thamani yake haiwezi kuwa sawa. Na humu ndani tuna wachumi wengi wabobezi. Sasa hizo fani za uchumi pasipo kuzifanyia kazi inakuwa haina maana. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mpaka dakika hii kata ya Msigani bado tuna changamoto ya barabara. Barabara zetu nyingi za ndani hazipitiki. Tunachokihitaji sisi wana Msigani, tunahitaji vifusi kama sio barabara za zege. Structure ya hizi barabara iko tofauti. Sisi Msigani kuna sehemu ukisema unapeleka greda huwezi kupitisha nyumba na nyumba, greda itapita wapi? Kumekisha kuwa na mahandaki ya kutosha. Hivyo Msigani tunahitaji fedha nyingi na za kutosha. Hata hiyo milioni 20 ambayo umetupatia Msigani, sisi kwa dhati kabisa tunakwenda kuweka vifusi kama sio barabara za zege. Ningeshauri wakati tunafanya allocation ya hizi fedha, tukijadili katika swala zima la barabara, kwa wale ambao wamepata fursa ya kuingia kwenye vikao vyenye kufanya maamuzi, wanatakiwa wawe na great mind, uwezo mkubwa wa kufikiri na kutafakari. Hizi kata zinatofautiana, msiende na flat rate. Mkienda na flat rate mtakuwa unatumisi direct kabisa sisi, na tutapotea kabisa. Tutaonekana wabaya pale ambapo tutashindwa kutekeleza baadhi ya vitu kutokana na poor structure ambazo zitakuwa zimewekwa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, mpaka dakika hii kata ya Msigani tuna tatizo kubwa la ofisi. Imekuwa ikiongelewa sana, ofisi yetu iliungua. Mpaka leo hii hatuna A wala B. Mheshimiwa Cheche, naomba utuelewe, Msigani tuna tatizo kubwa, hatuna ofisi. Hatuwezi kuendelea kuongelea swala la utawala bora, swala la ufanisi wa wafanyakazi, wakati wafanyakazi wanaishi kama digidigi. Hii haikubaliki. Hakuna furniture, hakuna structure, hatuwezi kufanya lolote. Hata hizi fedha za barabara tunakaa tunazijadilia wapi? Tunakaa wapi? Tuko juu juu kama ndege tu. Ninaomba hili nalo lizingatiwe sana. Vile vile kata Msigani tuna tatizo la shule. Tumeandika sana uhitaji wa shule ya sekondari ya Msigani. Tumesema sana, tumeimba na tunaenda kwenye double cohort. Sijui hii double cohort kwa Msigani tunafanya nini? Hili tumekuwa tukiliongelea sana, lakini limekuwa halifanyiki. Tuna tatizo la zahanati, tuna tatizo la ofisi ya Temboni, tuna mambo kemkem.